Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Alhamdulillah, kullu amri daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa walahu, amma ba'd. Alhamdulillah, tumesikia mengi kwa kwamba tuliweza kusikia faida kwa kwamba tumesikia kutoka kwa tafsiri ya Sayyid Fakhruddin pamoja na maudhui ya sira tuliyosikia kutoka kwa Sayyid Faisal. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa hichi kichache ama kwa haya mengi ambayo kwamba tuliyosikia kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aihuishe dini yetu katika nyoyo zetu inshallah, azifungue fahamu zetu katika ilmu ya dini inshallah, atunufaishe tu fi dunya wal akhirah. Ama kwa hakika sistahili kuzungumza baada ya shekhe langu kuzungumza au baada ya mashekhe zangu kuzungumza, lakini wadamu nimeambiwa niongee, basi inshallah nitajitahidi kuongea kile ambacho kwamba ninachoweza kuongea. Alhamdulillah, tumesikia Qur'ani ikifasiriwa na tumesikia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia ikielezwa. Ila sasa maswali twafaa kujiuliza, je, katika hii sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunayoelezewa kila siku tukiambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba yani ni rahim, ni mtu ambaye kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye rafa katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa ufupi, sira ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezwa kila siku au tunaelezewa sisi, je, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yako wapi katika maisha yetu? Maswali haya yafaa tujiulize. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifia ni kwamba hakina shaka yeyote ambaye kwamba atakayefuata Qur'ani atakuwa ni mtu ambaye kwamba tusikuwa na shaka naye pia, kwa sababu amefuata Qur'ani. Ila lakini Qur'ani hizi ambazo kwamba tunazofasiriwa kila siku, aya baada ya aya, sura baada ya sura, juzu baada ya juzu, zabadilisha nini katika maisha yetu? Tujiulize maswali kama haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Qur'ani hakuiteremsha Qur'ani tu basi imeletwa tu basi fi sabilillahi ta'ala, haya nenda duniani Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba Qur'ani aliposema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Qur'ani ni uongofu, ni uongofu kwa watu wa aina mbili. Ni uongofu hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa yule ambaye kwamba ni mcha Mungu. Ama kwa tafsiri nyingine, hudan lilmuttaqin ni uongofu kwa yule ambaye kwamba anaitaka uchaji Mungu, anaitaka uchaji Mungu na apitie Qur'an, na yule ambaye kwamba aliongoka pia naye aipitie Qur'an. Hii ndio kitu ambacho kwamba yafaa tufahamu sana. Sasa kila kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ama ametuletea, pana kitu pale ndani yake, pana hikma pale ndani yake. Mbona zile fawaida ambazo kwamba zinazopatikana, hikma zilizoko pale ndani katika ibada ambazo kwamba tuliziwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mfano wa saumu, mfano wa darasa tunazosikiza, zabadilisha nini katika maisha yetu? Je, wazungumzaji ndio wana kasoro au nyoyo zetu ndio zina kasoro?
Ni gani ambapo kwamba ni wapi palipokoseka au vile tunazoelezewa, wala hatusemi kwamba Qur'ani ndio ina kasoro. Qur'ani haina kasoro, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu ambacho kwamba kimeteremshwa na aliye kamili, kitabu ambacho kwamba kikamilifu kabisa. Kwa hivyo ni wapi panapokoseka? Ni nyoyo zetu. So Qur'ani, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Ramadhani, malengo makubwa ni nini? Na ikiwa sisi tumewekewa hizi darasa kila siku tuelezewa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku tuelezewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku tuelezewa tafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zaenda wapi? Ni mfano wewe saa hizi muone mtu yuala asubuhi, wewe uenda asubuhi umuone yuala, mchana umuone yuala, jioni umuone, utashangaa mbona mtu ashibi? Na pia vile vile lao ulikuwa wewe ni mtu wa akili, pengine ukija darasani kila siku wazungumziwa kuhusu takwa, kila siku wazungumziwa kuhusu toba, kila siku wazungumziwa kuhusu ukweli, kila siku wazungumziwa kuhusu mambo kadhaa kadhaa, lakini hubadiliki. Pia ungejiuliza pia wewe, maanake hauna tofauti wewe anayekula kila siku na ashibi na wewe unayesikiliza maneno kila siku lakini haueleki. Ukijiuliza haya maneno yaenda wapi? Kama vile huyu akikula tuulize chakula chaenda wapi? Sasa labda tumbo lake lina kona kona, na huyu pengine labda moyo wake umeenda jongo jongo. Hakadha ndio namna ambapo kwamba itakaniwa tuweze kujiuliza. So, tukisoma Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazito sana, na kusoma siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni kitu kikubwa sana, lakini mbona hazibadilishi maisha yetu? Mbona sisi hatubadiliki nazo? Tumewekewa mpaka Ramadhani, imetuletea Ramadhani, tumewekewa ili tubadilishe, lakini bado hatujabadilika. Tusikiza mawaidha kila siku, asubuhi, mchana, jioni, lakini bado hatujabadilika. Ni wapi palipokoseka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache, ikiwa nimekosea ni fakhri kwangu, mashehe zangu wako hapa, inshallah watatilia taaliq. Assalamu alaikum warahmatullahi.